Kwa nini Daudi kiroho alionekana ameua makumi elfu na ili hali Daudi amemuua mtu mmoja? Hawa ni wachochezi. Hawa wanawake walikuwa ni wachochezi. Daudi akawaruhusu wachochezi waimbe, lakini angalia, aliyekuwa anapokelewa ni Sauli. Sauli ndiye alikuwa anapokelewa kama ameshinda vita, lakini kwa habari ya nyimbo Daudi ndio ameua makumi elfu. Makumi elfu yamekujaje? Hiyo hesabu ni hesabu gani? Ni kwa sababu tegemeo la Wafilisti lilikuwa limejenga madhabahu juu ya Goliathi. Kwa hiyo Goliathi nyuma yake alikuwa na makumi elfu, na yale makumi elfu yalikuwa yameweka mkono wake wa kushoto kwenye shingo ya mfalme Sauli ili asibweke kwa njia yote. Yakamshika kimfumo wa kisera, yakamshika kimfumo wa uchumi, yakamshika kwenye mfumo wote wa ibada, yakamshika Sauli. Kwa Waisraeli wakawa wanatukana siku 40 mchana na usiku, huku hawana ibada, wakati huo hawana wa kumuomba, wakati huo uchumi hauendi, maana jeshi lote liko linatukanwa. Yaani jeshi haliko vitani, ila linatukanwa, liko kwenye kambi linatukanwa tu na halina jinsi ya kujibu. Unaona dhihaka hiyo? Unakubali Tanzania itukanwe, unakubali Afrika itukanwe, unakubali watu wa Mungu mtukanwe na kudhihakiwa. Yaani swala la mtu wa Mungu kuwa na fedha leo eti ni swala la bahati nasibu. Yaani leo swala la mtu wa Mungu kuwa na pesa ni swala la bahati nasibu, kitu ambacho si kweli. Unashikiliwa kiuchumi, unashikiliwa kiroho, unashikiliwa kimwenendo, unashikiliwa kihali, unashikiliwa kifamilia, unashikiliwa kiukoo, unashikiliwa katika kila hali, unashikiliwa kitaifa, alafu unaendeshwa. Sasa tunakueleza mambo yajayo kwa habari ya taifa na kwa habari ya nchi na kwa habari ya mataifa yote ulimwenguni. Tunapokuambia wewe unakuwa ni uko gizani kama Eliabu. Hawa wanawake wakasema Daudi ameua 10,000 zake. Walitokea wapi? Majumbani mwao. Mbona hawakuwa vitani? Hata washangilii. Sasa ninyi wanawake mbona mmepiga hesabu vibaya? Sauli akawaambia hii hesabu yenu haijakaa vizuri. Kwa nini? Sasa unasemaje makumi elfu wakati kaua mmoja? Na mimi nimeua elfu zake, nimekaa vitani muda mwingi, nimeua elfu, ndio maana mmehesabia nimeua elfu.
Yes.
Huyu jamaa hajakaa madarakani. Kwa nini unamuonyesha kwamba vile ameingia madarakani? Si madaraka ya mwili, ni kuingia kumiliki viti vya enzi katika roho. Kwa hiyo ili utawale, umuone Mungu, maana Daudi alitakiwa aende akakae na Mungu pamoja kwenye kiti cha enzi. Ili amuone Mungu, Daudi akaruhusu wamama waimbe, imbeni tu, imbeni tu, imbeni tu. Angalia, vita ikageuka. Daudi amemuua Mfilisti mmoja, vita ikamgeukia yeye. Kwa nini alimgeukia yeye? Ni kwa sababu ile vita ilikuwa ni kwa jinsi ya kwenda kumiliki kiti cha enzi. Ilikuwa ni vita ya kiroho ya kwenda kumiliki viti vya enzi, kitu ambacho Wakristo watakatifu wa Mungu leo hawataki, wameishia kuwa walokole. Hata wakitoa sadaka na kafara hakuna ushindanishi. Na ni lazima sadaka ya kafara yako iwe na ushindani mkubwa wa kutosha. Sasa ili ushindani utokee, lazima utafute wachochezi, huru waruhusu mapoko waingie kwenye malango yako.